Gizu. Gizu. Wa mwanangu Gizu. Bwana Gizu wewe.
Mwanangu unajichekesha, usizungumze rafiki yangu. Nina mtu ndani humo anahitaji huduma yangu ujue.
Sema nini mwanangu? Unajua ngoja nikupange tu. Yule binti ilikuwa kwamba aondoke leo, lakini imetokea kama dharura tu, imeshindikana. Kwa hiyo kesho anaondoka. Kwa hiyo leo ameangusha getoni mle. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja tu nisaidie. Na siku ya leo unistiri basi.
Na muda huu unajua kabisa kuna shemeji yako ndani. Jitoe akili kwamba hujui shemeji yako yuko ndani.
Unajua?
Sasa kinachokuja kukufanya wewe unagonga mlango, sijui unataka nikusaidie pa kulala, sijui nikustiri. Haya, muda huo una chumba chako, unisaidie kulipa kodi. Yaani ni choti kitu cha umu wewe hakikuhusu. Haya. Wewe yaani unataka msaada gani?
Sikiliza mwanangu. Unajua ni damu yangu.
Wewe unajua jina langu. Haya.
Samani. Oya Gizu, nisikilize. Wewe ni damu yangu. Alafu mwanamke aliyomo humu anaweza akalala kwa mwanamke mwenzie kule, mimi ukanistiri. Kesho basi utalala naye.
Mwanangu vipi babu, mbona nipangia maisha? Yaani mwanangu demu wangu amekuja kwa sababu yangu binafsi. Alafu nataka aende akalale getoni kwako ili kusudi wewe ni kuhifadhi rafiki yangu. Inawezekana kweli?
Nisikilize ndugu yangu, unajua ni mwanangu sana, alafu kampani yangu. Hao ni watoto wa kike tu. Mimi na wewe tumetoka mbali au vipi? Alafu tuko pamoja hapa. Kwani akilala kule kuna ubaya gani? Kesho kafanya mambo yako. Alafu tambua sasa hivi ni usiku ndugu yangu, baridi kali, mimi nywele ni asili.
Angalia kweli unatetemeka na mwili wako. Lazima baridi likunyooshe. Sasa sikia mwanangu, hivi kwa mfano nikakwambia kwamba rafiki yangu leo sikusaidii utafanyaje? In short, msaada wa kulala getoni kwangu haupo kwa sababu nina shemeji yako na amekuja kutekeleza majukumu yake, na inatakiwa na mimi nitekeleze majukumu yangu ipasavyo. Na imani umenielewa, nimezungumza Kiswahili sanifu kabisa na kimenyoka.
Sasa mwanangu Gizu, mimi na wewe mipango mingapi wewe tunapanga? Alafu usitoshe wewe chumba hichi hapa, mimi kile pale. Wewe ni mwanangu, damu yangu, mangapi tunasaidizana? Kwani leo akilala wewe mwanamke wako kule kuna ubaya gani? Alafu tambua huyo mwanamke hawezi akakuzika. Mimi mwanamume mwenzio naweza nikabeba jeneza lako wewe. Kwani usinisaidie?
Ukijitoa wewe, siku nikifa kuna wakunizika. Kwa hiyo sio lazima wewe unizike. Wapo wakunizika. Maisha ya sasa hivi rafiki yangu ni roho mbaya. Roho mbaya ndio inawafanya watu wanafanikiwa. Nakwambia. Kuna kingine? Kuna kingine? Shemeji yako ananisubiri. Siku mwema.
Oya Gizu,
Hapo vipi wewe? Hey! Wewe mwanangu nimekwambia sikusaidie wewe.
kwani ndugu yangu ni ugomvi?
Oh, wewe usitake kunivuruga. Usitake kunivuruga na ukaniharibia mudi nisifanye kazi inavyotakiwa.
Mimi najua unaongea haya kuto kujua tu. Laiti ungekuwa unajua hata usingeongea.
Sasa sikia. Wewe mwanangu mimi sikusaidii. Unaamuaje? Sikusaidii.
Mimi sina la kuamua kwa sababu wewe ni chumba chako hicho, umeamua kufanya hivyo fresh.
Basi sepa, sepa. Sepa. Nakupa onyo moja. Sasa naingia ndani. Kama wewe kweli ni kidume uliyekamilika, umeshindwa kulala na demu wako humo ndani, unalazimisha mimi demu wangu atoke humo. Gonga mlango mara nyingine tena. Nitakuonyesha. Wewe king'ang'anizi. King'ang'anizi. Endelea. Nitakuonyesha. Endelea.
Mimi najua unaongea sio wewe, ni sigara hizo zinakuharibu mdogo wangu. Sasa hii mbaya hii. Usiku nitaenda wapi?
Sasha. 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 Samani. Pole. Samani kwa kusumbua.
Bila samahani.
Unajua nilikuwa namsubiria rafiki yangu. Amefika. Nimemuelezea mwanzo mwisho. Nimemwomba hifadhi ya kulala kwa siku ya leo. Lakini alichonijibu ni kwamba ana mgeni wake. Naona. Nikamwambia pia huyo mgeni wako anaweza kalala humu na huyu mdada. Akagoma kabisa. Mbaya zaidi amenitimua, hataki hata kuniona kwenye mlango wake. Alafu ni usiku wa sasa hivi. Nimefikiria, nimeona hakuna jinsi, nimeona nije nikugongee tu wewe. Mimi nitalala chini kama vipi.
Kwa unamaanisha unataka kulala ndani?
Ndio.
Lakini mimi nilikwambia toka mapema, lakini hukunielewa.
Kweli. Niambia vizuri sana. Lakini hata mimi sikujua kama haya yangetokea. Laiti ningejua ningefanya njia nyingine.
Huoni kama nitakuletea matatizo?
Hapana. Siku moja hauozeshi nyama.
Lakini mimi naogopa.
Usiogope, huu ni wasiwasi wako tu. Niamini mimi, mimi ndo niliamua kukusaidia wewe. Hakuna kitu kibaya kitakachokutokea. Sawa Sasha.
Haya, poa.
Hata thamani ya upendo we uoni, umeshawishika hata kidogo changu we ukioni. Maskini moyo wangu nilikupa wewe, tena tabu nyingi nazo ukujali ni wewe, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja, ukajali shilingi wa vitambi kukubeba, ukupenda magimbi kwa vinono ukachombezwa, nari ya moyo machozi ya dharani, kumbe we mchoyo ufai sirani, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja.
Sasha, vipi, mbona umeshika shavu?
Hapana, kawaida.
Kawaida. Asubuhi yote hakuna tatizo, unakuja hapa kwenye sink unakaa unashika shavu kweli? Maji yako na mswaki huko pale.
Hapana, mi nipo sawa.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu Sasha. Kwa kile kilichofanyika jana, naomba nisamehe sana. Haikuwa dhamira yangu mimi.
Mimi ndo nahitaji kukuomba msamaha kwa sababu rafiki yako kakubania kwenda kulala kwake. Kwa hiyo naomba unisamehe sana kwa kile kilichotokea jana.
Paswa wewe uniombe msamaha mimi. Mimi ndio nahitaji kukuomba wewe msamaha. Kwa sababu hichi kitu ndio kimekufanya wewe mwenyewe mkono umeweka shavuni asubuhi asubuhi kama hivi.
Hapana, hakuna tatizo.
Basi sawa, kama wewe umeona kwamba mimi ndio mwenye makosa au wewe mwenye makosa, sawa tu.
Hapana, mi nipo sawa. Tuendelee tu kuishi.
Sasa mimi na wewe tukiendelea kuishi kwenye chumba kimoja, hauoni kwamba litakuwa ni tatizo kwa upande wangu mimi, hata kwako pia?
Kwangu mimi hakuna tatizo, wala usinifikirie hivyo. Yaani mimi nipo sawa tu.
Umelizia kabisa.
Kwangu mimi hakuna tatizo.
Basi sawa, mi naungana na wewe, hata mimi nimelizia pia. Ngoja mimi nijiandae kidogo nitoke.
Haya, poa.
Sawa.
Umebadilika, hata thamani ya upendo we uoni, umeshawishika, hata kidogo changu we ukioni. Maskini moyo wangu nilikupa wewe, tena tabu nyingi nazo ukujali wewe, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi.
Shem.
Oh, Shem karibu.
Asante. Naona unarekebisha rekebisha.
Eh, bwana Shem kama Shem.
Niambie shemu wangu wa ukweli.
Karibu.
Asante.
Shem lake huyo.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Zima.
Nakuona una vitu vyako.
Unajua la jipe mwenyewe.
Sawa.
Ajipe mwenyewe, maisha yenyewe yako wapi haya shemu wangu? Kama hivi ni mimi nakula vitu vyangu hivi.
Hivi shemeji, yaani we kila siku pombe, haiko siku yani umejistai kwamba leo nikae na mke wangu nishinde naye nizungumze naye tuyajenge. Wakupe tu kazi kufunga kisikizo kimoja hapa kingine huku. Hivi kweli?
Shemeji unanichora.
Basi sawa, keti sasa tuzungumze.
Ah, ngoja nizunguke huko.
Vipi lakini mwanao ajambo?
Yeye ajambo kabisa.
Muda ule ulinielezea swala la wewe kuacha shule. Hilo swala liliniumiza sana, japokuwa sijajua kiundani zaidi ilikuwaje.
Ah, unajua shule niliacha baada ya kubeba mimba.
Na unajua wewe kwenye darasa lako ulilokuwa unasoma ulikuwa unafanya vizuri sana, na mimi kwa mawazo yangu nilikuwa najua mbeleni utakuja uwe hata Tanzania One kwa jinsi ulivyokuwa unapiga pingu.
Ndio hivyo ndugu yangu, mambo mawili kwa mkupuo mmoja, moja lazima likuponyoke. Kwa hiyo nilitamani mambo nifanye kwa mkupuo mmoja, mawili yote. Moja likaniponyoka, ndio hivyo tena.
Sawa, unaweza kunielezea ilikuwaje?
Nilivyobeba mimba. Nimebeba mimba, nimekaa kwa dada, nimejifungua. Sasa ndo dada akaniozesha kwa mwanaume ambaye mimi simtaki kabisa na wala simpendi na sijawahi kumpenda hata siku moja.
Shemeji.
Wacha we, kola zako.
Zangu au unakunywaga na wewe nikuachie?
Ah, hapana shemu, asante.
Unywagi?
Wewe mlokole?
Situmiagi hiyo. Hapana, sio mlokole, lakini hivyo vitu situmiagi.
Yeah. Mimi nimekuja shemu.
Na twende kwenye lengo.
Hapo umenirudisha, nilikuwa nishakusahau. Mimi shida yangu kubwa iliyonileta hapa shemeji, mtoto.
Sasa ndo hivyo, yani nimeolewa kwa huyo mwanaume lakini ninanyanyasika sana. Mwanaume kila siku ananipiga. Mwanaume anakunywa pombe. Yaani ananinyanyasa kupita kiasi.
Kwa hilo swala dada yako hajaliona kabisa.
Da. Yaani huwezi amini. Unavyoona hata ile kovu la huyo mtoto hapa kwenye uso. Ametoka juzi kulewa, kafika kamkanyaga mtoto usoni. Na isitoshe bado akamuunguza hata mguuni.
Da, pole sana.
Asante, shapoa.
Yaani dada yako naye anakuwa kama vile akili zimeluzi. Anashindwa kuona hata vitendo vya huyo jamaa aliyekuoa kama ni mlevi.
Sio kwamba dada hajui. Anajua. Lakini dadangu anajizima data tu.
Da. Basi haina shida, mimi kesho naenda mjini. Nitaenda kuzungumza na Wamila ili aje akuchukue. Sasa atakapokuja kuchukua, si utaridhia?
Hata thamani ya upendo we uoni, umeshawishika hata kidogo changu we ukioni. Maskini moyo wangu nilikupa wewe, tena tabu nyingi nazo ukujali wewe.